Akamchagua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumdhihirishia dini ya haki. Mbona wale waliotangulia hakuwadhihirishia dini ya haki kwamba ni Uislamu?
Kuwadhihirishia vipi?
Kama vile inavyosema 3:85.
Oh, asiyetaka dini sio kwa ya Kiislamu.
Naam.
Sasa ndugu yangu, Mungu alidhihirisha katika Qur'ani. Mungu alidhihirisha tena aya nyingi sana sana. Mungu ali mfano, wacha nikupatie 42:13 Qur'ani. Kwa mfano tu nakupatia mfano. Soma baba. Mungu alidhihirisha zamani sana, ziko aya nyingi chungu nzima na kuonyesha moja hadi nyingine. Soma hiyo baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende baba.
Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile.
Ndio. Ya. Hebu mpatie, ukisikia ile ile ni ngapi hizo?
Moja.
Ni moja.
Kweli.
Haya, mpatie endelee sasa. Hiyo dini waliambiwa kina nani na sisi tukaambiwa vipi? Twende.
Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile alimuhusia Nuhu,
Ndio. Ambayo angalia, Mungu anasema hiyo dini ile ile moja alimuhusia nayo Nuhu. Nuhu aliambiwa kuhusu hiyo dini, aliambiwa Nuhu. Endelea.
na tuliokufunulia wewe,
Na tuliokupatia wewe Muhammad hiyo dini ambayo tumempatia Nuhu ndio tumekufunulia wewe. Kumbe Muhammad pia akielezwa tayari manabii wengine washaelezwa nyuma. Endelea.
na tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Isa,
Taratibu. Na
tuliowahusia Ibrahimu
Ibrahimu pia vile vile alihusiwa hiyo hiyo dini. Ndio Mwenyezi Mungu akawa anasema ndani ya Qur'ani, makana Ibrahima yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo. Ibrahimu alikuwa Muislamu tena kamili. Mungu anasema alimpatia Ibrahimu Uislamu. Endelea.
na Musa.
Na Musa vile vile akapewa Uislamu. Mwenyezi Mungu alimpatia Uislamu Musa, akawa anawaelezea na kuwafundisha watu wake. Endelea.
Na Isa.
Na Isa, Yesu mwana wa Mariamu, alipewa Uislamu, lakini katika Uislamu haikuandikwa Biblia. Ingeandikwa Biblia, Uislamu dini ya Yesu, hakuna Mkristo angepatikana. Wakafuta hiyo, wakaweka Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu akitaka kufika kwa Baba mpaka apitie kwangu. Hiyo ndio waliiweka, lakini Uislamu walitoa. Umeona bwana? Mungu akawaambia nini hao? Endelea.
Inasema kwamba simamisheni dini wala msifarikane kwayo.
Ndio ya kwamba nini? Mungu anasema shikamaneni kwa hiyo dini wala msifarikiane kwa hiyo dini ya Mungu. Aliwaambia manabii wake ya kwamba msifarikiane, shikamaneni na Uislamu. Umeona bwana? Hebu mpatie kidogo. Umenielewa?
Nakupata.
Mungu alitangaza tayari, aliwaambia manabii. Mungu hawezi kuchukua vitabu vyote vya manabii wote akatuletea sisi umma mdogo, umma mchanga, umma wenye miaka midogo. Unaona eh? Lazima atuletee kitabu atukumbushe tu ya kwamba niliwaambia katika vitabu vyao. Umenielewa kaka?
Sasa mwalimu, hivi naona hii ndani ya Qur'an ndio Mwenyezi Mungu amekwenda kutudhihirishia ama kutukumbusha kwamba pale mwanzo waliambiwa.
Ndio waliambiwa
Sasa je, katika hii kitabu cha Biblia iko sehemu ambayo kwamba inadhihirisha hilo kwamba Uislamu ulikuwepo ama Uislamu ndio dini ambayo kwamba ilikuwepo kwa hao Nuhu, Ibrahimu na Musa kabla ya Muhammad?
kudhihirisha ni kama hivyo nilivyokuambia, yani ingeandikwa Uislamu ni dini, wote kuelezwa ya Yesu, iandikwe tu Uislamu dini ya Nuhu, Uislamu dini ya Daudi, hangebaki Mkristo mtu. Wametoa hiyo ya manabii kwa Waislamu, wametoa hizo, umeelewa eh? Wakaweka tu ukimfuata Daudi anafundisha hivi, Musa anafundisha hivi, Yesu anafundisha hivi, ukimfuata Yesu utapata uzima milele. Hizi ndio walizobakisha, lakini Mwenyezi Mungu kwa Qur'ani alituweka bayana, alizungumza hayo maneno.
Hebu nipe ushahidi katika hicho kitabu kwamba walitoa hayo maneno ama huenda walitoa hayo maneno, maanake nitachallenjiwa pia sehemu yoyote ile.
Yaani vipi yani?
Unipatie hiyo ushahidi kwamba walibadilisha.
Oh, walibadilisha. Yaani kubadilisha maneno kwa Biblia.
Kufuta.
Ulivyosema wewe kwamba
Hebu mpatie 5:48 Qur'ani, 5:48 kitabu cha Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sikiza Mungu anatuambia nini hapo?
Inasema na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Na fungua. Fungua.
5:48 nasema, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Sawa. Qur'ani imeletwa kwa ajili ya kusadikisha vitabu vilivyokuwa nyuma. Endelea.
Kama haya ndiyo inasema na kuvihukumia, kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
Yaani Qur'ani imekuja kusadikisha na kuhukumu. Haya yako sawa, haya yameharibiwa.
au ndiyo yaliyosalimika.
Mpatie. Umesikia sasa?
Naam.
Mungu anatueleza, anasema hii Qur'ani conclusion revelation imekuja kwa sababu ya kuonyesha hapa pako sawa, hapa paliharibiwa. Ndio maana akakwambia tayari kwa Biblia hawakuweka Uislamu, ila tu walieleza kuhusiana na mafundisho ya manabii, lakini wangeeleza Uislamu pale ndani kwa Biblia, ndugu yangu, hakuna mtu angebaki Mkristo, wote wangekuwa Waislamu.
Kweli.
Umenielewa vizuri?
Kweli.
Lakini Mwenyezi Mungu aliweka mambo sawa kabisa.
Sasa ina maana kwamba hichi kitabu ni cha waandishi, sio?
Kitabu
Kuna maneno wameficha ama hawakuweka ndani.
ndio maana siku zote huwa natangaza mie, nasema ndani ya Biblia sasa imewekwa mambo sampuli aina tatu. Sampuli aina ngapi? Tatu. Sampuli ya kwanza, kitu kilichowekwa kwa Biblia ni maneno ya Mungu mwenyewe. Umeelewa vizuri? Wameona hii kwa Mungu kweli inafaa, wakaiweka. Alafu sampuli ya pili sasa ni maneno ya mitume, maneno ya manabii akina Yesu, Musa, hao hao. Maneno yao pia yaliwekwa. Hili Yesu alisema ikaandikwa. Hii Yesu alisema ikaandikwa. Hii hapana, hii tukiiweka italeta tabu. Umeona eh? Sampuli ya tatu ni sampuli ya watu wanapiga story mpaka wanarusha mpaka mistari. Yaani mtu amekaa chini anarusha mistari, ndugu yangu. Unajua kurusha mistari?
Kweli.
Anatafuta mke. Anatafuta mke, anakwenda kurusha mistari. Imeandikwa mpaka kwa Biblia. Hiyo nayo maneno ya Mungu hayo. Yaani unakwenda kurusha mistari kuoa, bado unapiga mistari kwa Biblia. Iko hapo ndani. Tena Biblia inafundisha mpaka mtu awe anajifundisha uchawi. Uchawi, uchawi. Unaona eh? Sasa hayo yameandikwa na sio ya Mungu. Ni watu wamekaa chini wakatunga. Kitabu cha Luka 1:1.
Alafu 21:25 Yohana inasema, Luka, wacha tufungue sasa.
Tende baba. Naam. Luka 1:1.
Luka 1:1 inasema, haya wacha leo nifungue.
Kabisa, fungua baba. Hata usiwe na tabu wewe.
Inasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga,
Naam. Kwa kuwa watu wengi sana kufanyeje? Unaona sasa, watu wengi sana wametia mikono kutunga katika Biblia. Endelea.
wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu.
Nami
Inaendelea kusema kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona
na mimi nami Luka. Wenye kuyaona mambo hayo.
na inaendelea kusema na watumishi wa lile neno tena, yani tokea mwanzo.
Ndiyo. Na mimi
Nimeona vyema mimi nami kwa kuwa
nami Luka. Nimejitafutia tafutia mambo yangu.
nimejitafutia ustahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Ndiyo. Kukuandikia. Mtukufu. Unaona? Yaani pia Luka naye akasema hata mimi sikubaki nyuma. Wakati kuna mambo yanaendelea, pia mimi nikaamua kutafuta, natafuta hili naandika, tafuta hili naandika, natafuta hili. Sasa wakaandika andika, akaandika andika mpaka mwisho akafikia hapo. Sikiza Mathayo, soma.
Yohana 21:25
Yohana 21, hiyo safi sana.
inasema kuna na mambo mengine mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa.
Naam. Naam. Ambayo sawa. Yakiandikwa moja moja. Unaona bana, hayakuandikwa.
Bimaana hayakuandikwa.
Miongoni Yesu anawaambia kabisa kuweni Waislamu bana. Lakini wanasema tuwe Waislamu. Wanapinga. Ndio unakuta wengine wa Kristo. Lakini Mkristo mwenyewe mjanja sasa, yule mjanja akikaa chini akianza kusoma mwenyewe, unamuona anajipeleka mwenyewe msikitini, anakwenda anauliza, yule kiongozi wenu anaitwaje?
Anaitwa imamu. Imamu nitampata wapi? Ah, ngoja baadaye atakuja. Akija tayari kama mlangoni. Akisilimu tu wenzake anamwambia tayari ushafuata dini ya majini. Wanamwambia ushafuata dini ya majini. Hawajui kama ashakwenda kuongoka yule. Msikitini kwa Yesu Kristo. Ndio maana yake. Uko na swali lingine kaka?
Swali lingine
Na
ni kwamba naulizwa pia, Mtume Muhammad alipokuja alipata Waarabu wa Kikureshi makafiri wakiabudu masanamu, na kulikuwa masanamu 360, akayavunja vunja yote akabakisha moja.
Ndio.
Naulizwa hilo moja, nipatie ushahidi kwamba sio ambalo kwamba linaabudiwa katika Maka.
Huyo aliye kwanza, hiyo ni story ya kutunga ya kupauka pakawa sahani ya mchele, giza ya mwizi, baiskeli ya mwalimu. Uongo mtupu huo. Hakuna Nabii Muhammad kwanza hakukaa kwenda ati akose kazi enda akaanza kuvunja masanamu. Wangemuua wale Waarabu. Wale Waarabu wangemuua. Mtume aliwaambia wacheni kuabudu Lata na Uza na Manata, hii si miungu. Wakamwambia wewe Muhammad, wewe tutakuua. Unaelewa vizuri?
Wena.
Muhammad alipoona sasa ninapangiwa kuuawa mimi, akaanza kumwomba ya Rabbi waongoze watu hawa. Wale mabwana wakaona Muhammad kila kikaka anatunga, anaanza kuwaambia wengine wale wadogo wadogo, wale maskini maskini, bana nifuateni bana mtafaulu. Wale Waarabu wakaangalia wakaona, huyu atatuletea tabu. Sasa tufanyeje? Hebu tungeni sheria. Sheria ni kwamba Suratul Kafirun, sinajua. Fungua mwalimu, anza kuifungua. Sasa wakati walipoanza kumjadili wakasema, si afadhali tumfuate Muhammad, tumwambie bwana angalau tuabudu Mungu wake tena na Mungu wetu. Utubadilishane badilishane muda muda, wiki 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 wiki, mwezi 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 mwezi. Wakati sasa walipoona mambo yake yameshika moto, Muhammad hakwenda kuvunja masanamu, ile kuwalingania tu. Wakaona huyu atatuharibia hii miungu yetu, itakosa watu, itakosa soko. Wakaamua kumfata. Sikiza hapo, hebu soma hiyo maelezo yake, Qur'ani Suratul Kafirun.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Inasema, sema enyi makafiri.
Naam. Maelezo ndio.
Maelezo inasema makafiri wa Maka walipojiona wachache wamechoka, hawawezi kuzima nuru ya Uislamu.
Ndio.
Inaendelea kusema na wakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku anazidi hima katika kazi yake.
Naam. Unaona, hakuwa anakwenda kuwavunja masanamu, anawalingania wale watu waachane na kuabudu hao masanamu, anawalingania. Wakawa huyu jamaa anazidi, anaochukua watu kweli kweli huyu jamaa. Endelea.
Inaendelea kusema na dini kila siku inaendelea mbele.
Naam. Inazidi kabisa.
Wakamwendea Mtume wakamwambia watangamane naye katika ibada,
Unaona bwana?
wao wamwabudu Mwenyezi Mungu
Wamwabudu Mwenyezi Mungu wao makafiri, wamwabudu Mwenyezi Mungu mwaka mzima.
mwaka mmoja pamoja naye,
Endelea.
pamoja naye,
Pamoja naye Muhammad, Nabii Muhammad waabudu pamoja na hao makafiri. Endelea.
na yeye
Na yeye Nabii Muhammad mwaka wa pili sasa.
atangamane nao katika kuabudu miungu yao
Lata, Uza na Manata mwaka wa pili.
mwaka mmoja vile vile.
Unaona bwana? Sasa hayo ni majadiliano ambayo wanajadili. Mwisho sasa Mwenyezi Mungu akawaambiaje? Akamtuma Jibrili, nenda kwa mtume wangu Muhammad umwambie, kul, sema e Muhammad, ya ayyuhal kafirun, enyi makafiri, la aabudu ma taabudun, mimi siabudu mnachokiabudu. Mwisho Mwenyezi Mungu anamaliza aya ya mwisho anasema lakum dinukum waliyadin, bakeni na yenu na mimi nibaki na yangu. Unaona, wakati alipowaambia hivyo anaendelea dawa. Wakasema huyu jamaa ametushinda, sasa ni kumpanga tumuue. Ametushinda huyu, tumpange tumuue. Ndio Muhammad akaambiwa na Mwenyezi Mungu, hama, washapanga njama mbaya hao, wahama, nenda Madina. Unaona, akahama akaenda Madina. Hiyo story ya kwamba waliuawa, walipigwa masanamu wakaangushwa, Mkubwa ilikuwa Nabii Ibrahimu. Umeelewa? Nabii Ibrahimu baba yake. Sawa?
Wana claim kwamba ile the Black Stone ilikuwa miongoni mwa hao the 360.
Hakuna, hiyo ni story. Muulize, akikwambia hivyo muulize, umetoa wapi? Imeandikwa wapi? Wapi? Ile ilikuwa ni jini, ilikuwa ni sanamu, ilikuwa ni wapi umetoa? Katika Uislamu lazima tuende na ushahidi.
Kweli?
Mwambie imeandikwa wapi? Wapi imeandikwa?
Kweli?
Utamwona tibu. Kisha akikwama mwambie sasa. Mwambie sisi hatuabudu jiwe. Na mwabudu nani?
Allah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpigie aya sura ya 8 aya ya 2. Sikiza Mungu anasemaje. Twende baba haraka haraka. Muda umeisha huu.
8:2 Qur'an.
8:2 Qur'ani. Fasta fasta baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Inasema
Inasemaje?
hakika wanaoamini kweli kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake
Ndio. Hujaa hofu, endelea. Wanaposema aya za Mwenyezi Mungu Qur'ani.
huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi,
Endelea. Unaona Waislamu wanamtegemea Mungu, wakienda kuabudu wanamwabudu Mungu peke yake. Sikiza Mungu anasemaje? Hakuna cha kuamini mawe wala kuamini sijui nini. Sikiza hapo Mungu anasemaje?
hawana kuamini mizimu
Waislamu hawaamini mizimu wala mapango wala mashaitani wala makaburi wala mingineo kama hiyo mawe wanayokuambia.
wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineyo,
Hiyo ni story wamekaa chini wakatunga.
ambao
Ila sasa tosha, ila wakileta hiyo story waulize sasa, nyinyi kwa nini mnamwabudu Yesu? Mbadilishie kibao. Sisi tunamwabudu Allah, kwa nini nyinyi mnamwabudu Yesu? Hapo utasikia sasa, oh, ilikwenda ikarudi pakawa sijui nini. Hakuna andiko hata moja Yesu anafaa kuabudiwa. Watakushangaa ukiwaambia hivyo, kwa nini mnamwabudu? Wakisema hatumwabudu, waambie mnaimba kila siku. Oh, tunamwa. Wanasemaje?
Tunamwili kuabudiwa, anastahili Bwana, anastahili kuabudiwa, anastahili Bwana wa mabwana kuabudiwa, anastahili Bwana, anastahili kuabudiwa, Bwana wa.
Anastahili kuabudiwa, anastahili. Wanaimba hata pale. Anastahili kuabudiwa, anastahili, anastahili, anastahili kuabudiwa. Wana raha hao, wanaona kabisa akiimba peponi ashafika. Unaona wale, kumbe ni jikoni ashakwenda. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Inshallah Waislamu, tunaona muda nao ushatupa kishogo, magharibi ndio hiyo imefika inshallah. Kesho ni siku ya mwisho. Kesho tuliwatangazia wale ambao watakuwa na nafasi inshallah waje pale kwenye rukia. Kama unakuja beba mchanga wako wa nyumbani. Kama unakuja kwa rukia beba mchanga wako wa nini? Wa nyumbani, njoo nao. Tumeelewana vizuri? Tuje tuwafanyie siku ya mwisho ya kuagana kesho inshallah. Beba mchanga wako wa nyumbani tukufanyie dua inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tukutane kesho mida kama hii.